Hapa kila mtu alichukizwa majina mabaya waliokuwa wanarushiwa Bongo Movie. Hata wewe Mheshimiwa Rais ulichukizwa. Lakini tulikuwa hatuna namna, tulikuwa tunajificha kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ambayo useme Bongo Movie anaweza akapata riziki yake. Ukisikia huku umesikia, utasikia nguruwe huyo. Ukisikia kunasikia kunguru huyo. Ukisikia kunasikia nyumbu huyo. Ukisikia kunasikia hao wamejirundika. Unasikia, lakini sasa hivi hata wakisema wajirundike, wanasema sehemu nauza kazi yangu. Wewe unauza wapi? Yaani anaweza akajirundika akasema sawa, mimi Bongo Movie nimejirundika, lakini movie yangu ipo Tikfy Prime. Ingia pale unaniona. Maana yake kazi inaonekana. Na swali kubwa alikuwa anaulizwa mtu kama Shamsa aliulizwa mara ya mwisho umefanya movie lini? Anajitahidi kuzieleza kuwa nimefanya movie mpaka uende kwa Muhindi leo. Yaani mimi mtu hapa nikajihakiki kuwa Shamsa amefanya movie, niende kwa Muhindi niangalie katoa movie gani. Ni kazi, lakini sasa hivi Shamsa anaweza akasimama kwa sababu watu wengi wanamnyosha kidole. Shamsa, wewe unafanya kazi gani? Unatudanganya unauza madira hapo. Lakini kuna shughuli zako za pembeni unafanya. Tunaona unasafirishwa huku unapelekwa huku unapelekwa huku au na unachofanya. Lakini Shamsa anafanya movie, tutaconfirm vipi kama Shamsa anafanya movie? Oh, nendeni sehemu fulani kwa Muhindi, nani ataenda dukani? Lakini leo Shamsa anaweza akasema mimi sidangi, nafanya movie kakangu. Tunakuuliza movie yako iko wapi? Anakuambia ingia Tikfy Prime. Kweli ukiingia pale unaikuta movie. Utaendelea kumnyoshia kidole? Watu hadi sasa hivi wanajiuliza Irene Uwoya anaishije? Sio nyinyi waandishi mnajiuliza. Kila mtu anatoa kwake, sijui kuna tajiri gani, kuna tajiri gani. Kila mtu anatoa tajiri wake kwa Irene Uwoya. Lakini tunamjua Irene Uwoya ni Bongo Movie, ni msanii. Miongoni mwa nyumbu walioitwa na yeye alikuwemo, lakini sasa hivi wanakwenda kujihakiki kuonyesha kazi zao zipo wapi. Nani kati yenu waandishi asemjua Timothy? Mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa simuamini Timothy. Nilikuwa naona ni muhuni, mzururaji, ni mzulumati kwa sababu nilipokea malalamiko yake kutoka kwa mkali wenu. Mkali wenu akaniambia maneno mengi. Ukisikiza upande mmoja ina shida. Nilipopata muda wa kumsikiliza Timothy, the door was open for him. Kupanga ni kuchagua. Aliambiwa moja unapata hiki, mbili unapata hiki. Akachagua mbili kubaki nyumbani. Saizi anapambana huko, mara kwa mchungaji, mara kwa wapi, ana shida. Lakini angalia watu waliochagua namba mbili wapo waliokuwa na Timothy. Kina Benedicta wale wapo Marekani saizi wanabadilisha ndege, wanabadilisha makoti tu. Kwa hiyo huyu Timothy kama umuelewi kwa haraka haraka, jipe muda mtazame. Angalia vitu anavyofanya. Nikatuliza kichwa changu nikaongea naye masaa 2 namuuliza inakuwaje? Na nini malengo yako unakuja na hii website? Kwa sababu baadaye hii website itakuja na app kama vile itakavyokuwa Netflix, na yeye itakuja na app pia baadaye. Hata Netflix unajua walianzia huko. Walianzia kwenye website. Unaingia kwenye website, una log in, una check movie yako, una enjoy, una off you go. Netflix walianzia huko mpaka baadaye wakaja na app sasa, ambayo ile app inakupa sasa uchambuzi mkubwa mule. Unaamua upande wa comedy, upande wa series, upande wa movie, upande wa action, yani kila kitu unajichagulia mule. Kwa hiyo hata huyu atafika huko. Kwa hiyo baada ya kumuelewa vizuri mimi nikajua tunapoelekea wapi. Nikaona tunaelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo kila mtu anatamani kuwa hivi. Kwa sasa hivi Irene Uwoya hana shida ya kukaa kwenye Instagram akaya wajibu watu mimi nafanya kazi hii, hapana. Atakachosema ukitaka kunijua zaidi nenda Tikfy Prime utanijua zaidi. Mmeona tofauti unapokuja. Kwa hiyo mimi ujio wa Tikfy ni kuambia unakwenda ku add value. Unakwenda ku add value kwenye movie zetu. Na tunaposema tunakwenda ku add value, tunakwenda kuongeza thamani kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii itaongeza kipato, lakini itarudisha respect kwenye Bongo Movie. Kwa hiyo nini niwaambie tu, kama unataka kuingia kwenye kujionea movie, unaweza ka log in. Hata sasa hivi kama una chombo chako cha kompyuta, una simu yako ambayo ina support internet au ina support website, unaingia pale unaandika tikfyprime.com, itakujia pale, uta log in, utakisha log in au uta sign up kwanza, then uta log in, then utaanza kuangalia. Na sasa hivi kuna movie zipo za kutosha tu. Mimi nitatamani huku tukute Bongo Movie nyingi, kwa sababu kuna watu wana kazi nyingi zimekaa. Tusizidiwe na hao wenzetu wageni, kwa sababu platform kama hizi wenzetu wanazikimbilia. Ila kwa upande wetu sisi na sisi tukizikimbia, tukijaza kazi zetu, tumejaza kazi zetu, tumejaza kazi zetu, tunajitangaza. Kwani wa Nigeria walitupiga bao vipi? Na wa Nigeria ni wengi sana, wana ma platform kule kwao, walizijaza movie zao. Kwao duniani nzima tukawa tunaziona. Leo ukitaka movie ya Nigeria ukiingia tu kwenye Google, ukitafuta kwenye website unazipata. Kwao ni sisi wakati wetu wa Bongo Movie sasa tuingie huko. Niwaombe kaka zangu Steve Nyerere, nimuombe kaka yangu kwa dhati kabisa Ray Kigosi. Najua unapambana unatoa movie lakini zinaishia Mburahati. Hapa ndio kwenda kujitangaza kidunia sasa. Tunakwenda kujitangaza kidunia. Na hii itamsaidia hata Steve Nyerere kurudi kwenye movie. Unajua Steve Nyerere aliondoka kwenye movie kwa sababu kulikuwa hakuna platform. Mpaka umtafute muhindi aweke hela au utafute TV iweke hela. Mwanze kubageni, mwisho wa siku anakupa 15,000, milioni 15.
Mtu unaenda kushoot movie kwa milioni 7, unaweza kushoot movie. Kuna mtu Bongo Movie kashoot movie kwa 8,500. Nilishangaa 8,500 na shoot movie na imekamilika. Nikasema hii haiwezi kuwa movie kabisa, nilikataa mimi, lakini alishoot alimaliza.
Ah, hiyo haiwezi kuwa movie.
Lakini baadaye nikaja kujua hatuna watu wa kuweka budget. Una shoot movie vipi kwa shilingi 8,500? Location katumia ya kwake, umeme katumia ya kwake, mtaa katumia kila kitu. Nikamwambia haiwezi kuwa movie, akaambia hapana, budget. Na katika 8,500 kabakiza 500 ya kumpa nauli extra mmoja alitumika. Imagine. Lakini sasa ujio wa platform kama hizi Tikfy Prime hii kwanza inakwenda kuua matatizo ya budget. Nisianze kusikia sasa hivi sasa sijui nani amedhulumiwa, nani ameshindwa, sijui nani ameshindwa kuvaa, nani ameshindwa, hii hamna. Tunakwenda kuzima ndoto au changamoto za budget. La pili, tunakwenda kujitangaza. Hapa ndio sehemu pekee sasa ya kuanza kushuti vivutio vyetu vionekane. Yaani shuti movie yako kwenye motherland, ardhi yako ya nyumbani, waone uzuri na mazuri yalikuwepo katika taifa letu. Maana yake hapo tutaua ndege wawili. Kwanza tutatangaza tasnia, lakini pia tutaitangaza nchi yetu kwa mazuri tuliokuwa nayo, kwa sababu platform iko worldwide. Na huyu Timothy, mimi niombe Mheshimiwa Rais, huyu Timothy naomba tumtazame kwa macho mawili. Tumtazame kwa macho mawili. Anapokwenda tunakwenda kuiheshimisha Bongo Movie. Na wasanii wote wa Bongo Movie, watu walikuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie, tuonyeshe ushirikiano kwa huyu bwana. Ameniambia anapata obstacle nyingi sana. Kuna muda anapiga simu labda ananiambia bwana, hebu nitumie story yako nikuboreshee iende kilevo ya kimataifa. Mwenzetu ameshatangulia, yuko nchi za wenzetu. Tukubali. She, ukitoka umetoka. Mimi nimetoka nimeenda Katari. Usifikiri nikienda taifa nitaangalia mpira afu nisiwashauri watu. Juzi mimi nimemshauri meneja wa uwanja. Na umeona nimemshauri nikamwambia usipobadilika utafukuzwa. Juzi kafukuzwa kweli. Sikabadilishwa. Nilimwambia nimekwenda Katari, huwezi kukuta uwanja unatumiwa kwa matumizi mawili. Lazima kuwe na sehemu ambayo ya kutengeneza sehemu ya entertainment na sehemu ya entertainment ya mpira, haiingiliani, haifungamani na upande wowote. Niliwahi kumwambia, nilikaa naye dakika 15 baada ya kushuka Katari, alikuja kuniomba, bwana umevionaje viwanja vya kule? Alikuwa ananiuliza. Mimi nimeenda Katari, nyinyi kote kuna mtu kaenda Katari hapa kwenye kombe la dunia? Hapa meza kuu yenyewe hakuna aloenda. Ni mimi hapa. Kwa hiyo nikamshauri nikamwambia jitahidi usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Akanambia sawa. Namaliza kuongea naye, kesho ananiambia kuna mahubiri ya dini yako pale. Nikamwambia umeenda na maji. Nilimwambia umeenda na maji. Huwezi kuepusha mpira mguu usicheze nusu saa. Katumbuliwa huyo hapo. Sasa huyo alokuja pia inabidi tutafute sisi tuliotoka. Tuweze kumpa ushauri viwanja vinatunzwa vipi. Ndio maana hata Timothy mimi mwenyewe nataka nimtafute. Watu waliokuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie, mtafuteni Timothy. Atuambie ili tufike level za kimataifa tunafanyaje? Ili tufike, maana sasa hivi watu wa Bongo Movie wanaambiana, ukiweka subtitle imeenda kimataifa. Ukiweka tu subtitle ya Kiingereza umeweka kimataifa. No, urongo. Urongo. Kuna viwango: production, cha pili casting, cha tatu location, story yako ina relate au story ya mtu pale ina relate na mazingira. Wewe unasema mtu maskini yupo nyuma gorofa linaonekana. Mtu anauza bagia, wewe umeenda kwenye manyumba ya Masaki, unaweza kukuta mtu anauza bagia au muhogo mtaani, huwezi kukuta. Sasa mtu anaonyesha anauza bagia mtaani, nyuma kuna magorofa, barabara safi. No. Kwa lazima huyu tumshike Timothy ili tuweze kujua utofauti wa Tanzania. Huu ndio muda wa kwenda kuuza biashara zetu. Huu ndio muda wa kwenda kujitangaza international. Ndio sehemu pekee ya kujitangaza international. Tuache makando kando. Nimeshawajua watu wangu na nitawafesi mmoja mmoja kuambia tuache makando kando, tuonyeshe ushirikiano kwenye hili. Na mimi nitamuomba Timothy tuchague round ya kwanza twende na maproducer 10 watakuandika story nzuri. Tufanye investment, tuwape hela, washuti vitu. Mimi mwenyewe sasa hivi natangaza rasmi kupitia hii, narudi kwenye movie.
Umerudi.
Nimerudi rasmi kwa sababu tayari platform ipo. Mimi nilikimbia baada ya kumaliza mahusiano, naona naenda TV, nalipa tu hela za TV nalipa ndio ambayo ni ndogo. Lakini sasa hii hapa maana yake hata kizazi changu kita last longer. Mimi hata nikitangulia mbele haki, mtoto wako unamwachia anachungulia tu. Leo subscribe I love you 10,000. Mpunga wako unaingia. Hebu imagine unavyoenjoy. Yaani movie yako inazidi kukaa, unazidi kuishi. Sasa vitu kama hivi lazima tuvishike. Mimi niishie hapa, nikwambie tu, niwaambie tu Watanzania wenzangu. Tumshike mkono Timothy, tuiunge mkono Tikfy Prime kwa mikono yote. Kwa mikono yote tuiunge mkono. Asante sana. Hapa kila mtu alichukizwa majina mabaya waliokuwa wanarushiwa Bongo Movie. Hata wewe Mheshimiwa Rais ulichukizwa. Lakini tulikuwa hatuna namna, tulikuwa tunajificha kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ambayo useme Bongo Movie anaweza akapata riziki yake.
Ukisikia huku umeshia utasikia nguruwe huyo, ukisikia kunasikia kunguru huyo, ukisikia kunasikia nyumbu huyo, ukisikia kunasikia hao wamejirundika, unasikia. Lakini sasa hivi hata wakisema wajirundike, wanasema sehemu nauza kazi yangu, wewe unauza wapi? Yaani anaweza akajirundika akasema sawa, mimi Bongo Movie nimejirundika, lakini movie yangu ipo Tickfy Prime, ingia pale unaniona. Maana yake kazi inaonekana. Na swali kubwa alikuwa anaulizwa mtu kama Shamsa aliulizwa mara ya mwisho umefanya movie lini? Anajitahidi kuzieleza kuwa nimefanya movie mpaka uende kwa Muhindi leo. Yaani mimi mtu hapa nikajihakiki kuwa Shamsa amefanya movie, niende kwa Muhindi niangalie katoa movie gani. Ni kazi, lakini sasa hivi Shamsa anaweza akasimama kwa sababu watu wengi wanamnyosha kidole. Shamsa, wewe unafanya kazi gani? Unatudanganya unauza madira hapo, lakini kuna shughuli zako za pembeni unafanya. Tunaona unasafirishwa huku unapelekwa huku unapelekwa huku au na unachofanya. Lakini Shamsa anafanya movie, tutaconfirm vipi kama Shamsa anafanya movie? Oh, nendeni sehemu fulani kwa Muhindi, nani ataenda dukani? Lakini leo Shamsa anaweza akasema mimi sidangi, nafanya movie kakangu. Tunakuuliza movie yako iko wapi? Anakuambia ingia Tickfy Prime. Kweli ukiingia pale unaikuta movie. Utaendelea kumnyoshia kidole? Watu hadi sasa hivi wanajiuliza Irene Uwoya anaishije? Sio nyinyi waandishi mnajiuliza. Kila mtu anatoa kwake, sijui kuna tajiri gani, kuna tajiri gani. Kila mtu anatoa tajiri wake kwa Irene Uwoya. Lakini tunamjua Irene Uwoya ni Bongo Movie, ni msanii miongoni mwa nyumbu walioitwa na yeye alikuwemo, lakini sasa hivi wanakwenda kujihakiki kuonyesha kazi zao zipo wapi.